Wakati mgogoro unaoendelea kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kundi la waasi la M23 linalodaiwa kuwa linapewa support na nchi ya Rwanda pamoja na rais wake Paul Kagame, ukiendelea kusababisha madhara makubwa sana, watu wengi wamehama makazi yao, vifo na hali ambayo sio tulivu kabisa katika eneo hilo. Watu wengi wana hamu sana ya kujua historia ikoje, na watu mbalimbali wamekuwa wakitoa hizo historia. Kuna wale ambao wanazikubali, wengine wanazipinga. Umekuwa ukiona mijadala mbalimbali ambayo ni kawaida kwa sababu mgogoro huu unahusisha Kongo pamoja na Rwanda. Kwa hiyo Wanyarwanda kuna mambo ambayo wanapenda kuyasikia, ambao wanaamini kwamba ndio chanzo halisi, lakini pia Wakongo pia wanapenda kusikia mambo fulani ambapo wanaamini kwamba ndio chanzo cha mgogoro huo. Lakini wachambuzi wanazungumza mitazamo yao, inabaki kuwa mapokezi ya pande zote mbili. Kuna wale watakubali na kuna wale ambao watakataa, na hiyo umeiona pia katika baadhi ya makala ambayo tumekuwa tukiziweka hapa. Sasa miongoni mwa watu ambao wamezungumza pia mtazamo wao na historia na kile ambacho kinaendelea kule Goma ni Professor Patrick Loch Otieno ama PLO Lumumba. Sasa hivi karibuni amefanya kupitia channel ya YouTube inaitwa The Alpha House. Jana hii hapa ni video ambayo imetazamwa sana, ambapo ameelezea pia historia na kile ambacho kinaendelea kule Goma. Title ya hii hapa video yake inasema "What is really behind the M23 conflict and who is involved? PLO Lumumba." Kwamba nini hasa kilicho nyuma ya mgogoro wa M23 na nani wanaohusika ama nani anayehusika. Ina dakika kama 31 na sekunde 58. Kwa hiyo ni ndefu kidogo. Nimeisikiliza yote na nataka sasa nikuchambulie kile ambacho amezungumza katika video hiyo. Lakini kabla ya hapo nataka nikueleze historia fupi kidogo ama wasifu wa Professor PLO Lumumba ili uweze kujua kwamba huyu mtu ambaye amezungumza ni mtu anayejua anachokizungumza. Yeye profesa ni wakili, msomi na mpigania umoja wa Afrika kutoka Kenya. Anajulikana kwa ufasaha wake wa kuzungumza, uelewa wa kina wa historia ya Afrika na utetezi wake wa utawala bora na mshikamano wa bara hili. Alizaliwa tarehe 31 Julai mwaka 1962. Ana shahada ya sheria LLB, shahada ya uzamili katika sheria LLM kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Alipata pia shahada ya uzamivu yani PhD katika sheria kutoka chuo hicho. Ni mtaalamu wa sheria ya katiba, utawala bora, haki za binadamu na vita dhidi ya ufisadi. Sasa amefanya mambo mengi sana huko na aliwahi kuwa mkurugenzi wa shule ya sheria ya Kenya, yani Kenya School of Law, taasisi ambayo inafundisha mawakili nchini humo. Ni mwanzilishi wa the PLO Lumumba Foundation, vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya pamoja na hapa Tanzania. Anajulikana pia kwa hotuba zake zenye msisimko kuhusu umoja wa Afrika, uongozi na utawala bora. Mawaidha yake yanajikita kwenye umuhimu wa Afrika kuwa na mshikamano, Pan-Africanism na mapambano dhidi ya ufisadi, tatizo la uongozi bora Afrika na mambo mengine mengi sana. Ameshatoa mihadhara katika sehemu mbalimbali barani Afrika, Ulaya, Marekani, akihutubia mashirika kama vile Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na vyuo vikuu mbalimbali. Pia ameandika vitabu na machapisho, kwa mfano Stolen Moments, The Searching Soul, A Call for Hygiene in Kenyan Politics, Tragedy of Africa na mambo mengine. Na ana ushawishi mkubwa sana, anachukuliwa kuwa mmoja ya wasomi wenye ushawishi mkubwa sana barani Afrika, na mara nyingi amekuwa akialikwa kama mzungumzaji mkuu katika makongamano ya kimataifa, na ameangaziwa sana na vyombo vya habari vya kimataifa kwa maoni yake kuhusu uongozi wa sheria. Huyo ndo Professor PLO Lumumba. Nimeamua kukupa huu wasifu ili kile ambacho amekisema uone kwamba ni kitu ambacho amekifanyia utafiti na ndio mambo yake. Sasa na kuchambulia kile ambacho amesema katika hiyo video latest kabisa, What is real behind the M23 conflict and who is involved, PLO Lumumba. Professor PLO Lumumba anatoa uchambuzi wa kina wa kihistoria na kisiasa kuhusu mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikilenga hasa jukumu la kundi la wanamgambo la M23, ushiriki wa nchi jirani kama Rwanda na athari za kimkakati kwa utulivu wa kikanda barani Afrika. Na hizi ni hoja 10 muhimu alizozisema katika video hiyo. Moja, mazingira ya kihistoria ya mzozo wa DRC.
Mgogoro wa sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unatokana na historia ya ukoloni. Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji alianzisha Congo Free State bila kujali zaidi ya makabila 450 ya wenyeji wa eneo hilo. Mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 hadi 1885 uligawanya Afrika kiholela, ukiweka makundi mbalimbali ya kikabila katika maeneo mapya ya kikoloni. Wakati huo huo, Wajerumani walitawala maeneo ya sasa ya Tanzania, Rwanda na Burundi. Baada ya Ujerumani kushindwa katika vita vya kwanza vya dunia ambavyo Lumumba anaviita vita vya kwanza vya kikabila vya Ulaya, Ubelgiji ilichukua udhibiti wa Rwanda na Burundi kama maeneo ya uangalizi. Uamuzi huu wa kikoloni ulipanda mbegu za migogoro ya kikabila na mipaka inayoathiri DRC hadi leo. 2. Jukumu la M23 na mivutano ya kikabila. Kundi la wanamgambo la M23 linalojumuisha hasa Watusi liliibuka kwa kujibu ubaguzi na upweke ulioonekana kutoka kwa serikali ya Kongo. Kundi hilo linadai kulinda maslahi ya Watusi wa Kongo ambao kihistoria wamekuwa wakilaumiwa kuwa wageni kutoka Rwanda kwa sababu ya mipaka ya wakati wa ukoloni. Professor Lumumba anasisitiza kuwa Watusi wa mashariki mwa DRC ni raia wa Kongo licha ya mipaka ya kikoloni kuwaweka katika DRC. M23 iliundwa kulinda haki zao, lakini kundi hilo limeshtakiwa kupokea msaada kutoka Rwanda, jambo ambalo limefanya mzozo kuwa mgumu zaidi. Tatu, ushiriki wa kikanda na mashtaka. Rwanda imeshtakiwa kwa kuwasaidia M23 kwa njia ya vifaa na kijeshi kutokana na mzozo ulioenea hadi kwenye eneo la Rwanda na uhusiano wa kikabila kati ya Watusi wa Rwanda na Watusi wa Kongo. Hata hivyo, Rwanda inakana mashtaka haya na kudai kuwa inajilinda. Serikali ya DRC chini ya Rais Felix Tshisekedi imekatiza uhusiano wa kidiplomasia na Rwanda, ikishtaki Rwanda kwa kusababisha ukosefu wa utulivu wa kikanda na kuchuma rasilimali za Kongo. Hii imesababisha mgogoro wa kidiplomasia huku juhudi za kikanda na kimataifa za kutatua mzozo zikiendelea. 4. Juhudi zilizoshindwa za amani na upatanishi wa kikanda. Juhudi nyingi za amani zimejaribiwa, ikiwa ni pamoja na juhudi za marais wa Angola na Kenya pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Hata hivyo, juhudi hizi kwa kiasi kikubwa zimeshindwa kufanikisha amani ya kudumu. Misheni ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO pia imekosolewa kwa kutoweza kushughulikia mzozo kwa ufanisi. Professor Lumumba anasema kuwa wajibu wa Umoja wa Mataifa wa kudumisha amani hautoshi katika eneo ambalo mzozo unaendelea. Tano, hitaji la mkutano wa pande zote. Professor Lumumba anapendekeza mkutano wa kina wa pande zote unaohusisha wahusika wote nchini DRC, ikiwa ni pamoja na makundi ya wanamgambo kama M23, viongozi wa kikanda na wapatanishi wa kimataifa. Anaamini ni kwa mazungumzo pekee ya kuwashirikisha wote ndio sababu za msingi za mzozo zitaweza kushughulikiwa. Anakosoa serikali ya DRC kwa kukataa kuzungumza moja kwa moja na M23, akisema kuwa msimamo huu haufai. Pia anasisitiza umuhimu wa ufumbuzi unaoongozwa na Afrika bila ushawishi wa nguvu za kikoloni. Sita, jukumu la nguvu za nje na urithi wa ukoloni. Professor Lumumba anakosoa ushiriki wa nguvu za kikoloni kama Ufaransa na Marekani, akiwashutumu kwa kuchuma rasilimali za Afrika na kuendeleza ukosefu wa utulivu. Anawataka viongozi wa Afrika kuachana na mawazo ya kikoloni na kuchukua madaraka ya siasa na uchumi wao. Anamkosoa hasa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa dharau yake inayodhaniwa kwa Afrika na kuwaomba viongozi wa Afrika kukataa ushawishi wa nje katika kutatua migogoro yao. Sasa hapa ameeleza akisema kwamba viongozi wengi wa Afrika wana colonial hangover, yani kwa nini wakitaka kuamua jambo mpaka wapate ushauri kutoka kwa kina Macron na marais wengine. Ameshauri viongozi wajiamlie wenyewe kwa sababu enzi za ukoloni zimekwisha. Saba, umuhimu wa kiuchumi wa mashariki mwa DRC. Mashariki mwa DRC, hasa mji wa Goma, ni eneo lenye umuhimu wa kimkakati na rasilimali. Ni nyumbani kwa madini ya thamani kama cobalt, dhahabu na uranium, na hivyo kuwa lengo la maslahi ya kitaifa na kimataifa. Professor Lumumba anaonya kwamba kukamatwa kwa Goma na M23 kunaweza kusababisha mzozo mkubwa zaidi unaoweza kuvuta nchi jirani na kusababisha ukosefu wa utulivu wa kikanda kote. Anasisitiza umuhimu wa hatua za haraka kuzuia vita vingine vikubwa. 8. Somo kutoka kwa historia na kinachofuata, way forward. Professor Lumumba anatoa mlinganisho kati ya mzozo wa sasa na vita vya zamani vya Kongo, ikiwa ni pamoja na vita vya kwanza na vya pili vya Kongo ambavyo vilishirikisha nchi nyingi za Kiafrika na kusababisha vifo vya mamilioni. Anaonya kwamba bila hatua za kufanya maamuzi, historia inaweza kujirudia.
Anawataka viongozi wa Afrika kujitolea kwa umoja wa Kiafrika, akisisitiza umuhimu wa harakati huru na ujumuishi wa mipaka yote ya kikoloni. Anasema kuwa viongozi wa Afrika wanapaswa kutoa kipaumbele kwanza ustawi wa watu wao kuliko maslahi ya kisiasa ya muda mfupi. 9. Jukumu la Rwanda na Rais Kagame. Professor Lumumba anatoa mazingira ya hatua za Rwanda, akibainisha historia ya Paul Kagame kama mkimbizi na jukumu lake katika kumaliza mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Anasema kuwa sera za Kagame zinadhamiriwa na hamu ya kulinda maslahi ya Rwanda na kuzuia mauaji ya kimbari ya baadaye. Ingawa anakubali mashtaka ya upanuzi wa Rwanda, Professor Lumumba anaonya dhidi ya kurahisisha hali hiyo. Anasisitiza umuhimu wa kuelewa kwa undani sababu za kihistoria na kijamii zinazochochea hatua za Rwanda. 10. Hatari ya vita vikubwa vya kanda wa Afrika nzima. Lumumba anaonya kuwa ikiwa mgogoro wa DRC utazidi, unaweza kusababisha vita vya pili vya dunia ya Afrika, sawa na migogoro ya mwaka 1996 hadi 2003 ambapo mataifa mengi ya Afrika yalivutwa kwenye mapigano. Ili kuzuia hilo, Lumumba anapendekeza viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC waongoze upatanishi, viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC waweke juhudi zaidi, Umoja wa Afrika AU uoneshe uongozi thabiti, mataifa ya Magharibi yasijihusishe moja kwa moja na badala yake Umoja wa Mataifa uwe msimamizi wa suluhisho. Hitimisho na wito wa suluhisho linaloongozwa na Afrika. Suluhisho pekee la amani ya kudumu kwa mujibu wa Lumumba ni kwa Afrika wenyewe kuchukua jukumu la matatizo yao. Anapinga wazo la kutegemea mataifa ya zamani ya kikoloni, akisisitiza kuwa uhuru wa kweli wa Afrika lazima uwe wa kiutendaji, si wa kinadharia tu. Mapendekezo yake makuu ni pamoja na kufanya kongamano la amani la Kongo linalojumuisha makundi yote ya waasi, kufufua mahusiano ya kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda ili kuzuia vita, kuongoza juhudi za amani kwa kutumia taasisi za Afrika badala ya kutegemea mataifa magharibi, na vilevile kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na miundombinu ili kujenga amani ya muda mrefu. Lumumba anahitimisha kwa onyo, anasema iwapo viongozi wa Afrika watashindwa kuchukua hatua, mataifa ya nje yataendelea kutumia hali hiyo kwa faida yao wenyewe. Wakati wa kujitegemea ni sasa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.